Hizi hapa hujaona moja, mbili, tatu na ya nne.
Sasa mbona kama kufuru?
Kufuru uzi mkali, kwa nini nisishambulie?
45, 45,
Piga mwenyewe hesabu.
Da.
180 nani?
180,000 katoa asubuhi.
Nani Yes, nani kuweza? Nani kuweza? Naipenda Yanga kuliko.
Bwana, tayari una jezi za Dar es Salaam Young African jezi 4. Baada ya kuvaa uzi huo unauonaje? Una quality zile ambazo mnazizungumza?
Yes, ndo uzi moja mkali kuliko. Sidhani kama kuna uzi ambao uliwahi toka mkali kama uzi wa msimu huu 2025-26. Sidhani. Yaani mimi naomba niseme sidhani. Huu ndo uzi wa kwanza kuupata mkali mpaka mwenyewe umeniconvince nikachukua jezi 4. Sio masiala.
Jezi unazo, timu unayo sasa.
Nasema hivi, tunaanzia hapa kwanza. Hivi waandishi mmeona hii? Mmeona?
8 kwa 3.
Mmeona?
8. Mtu alikula 5, alikula 3, jumla 8.
Sikiliza kwanza. Umeona? Hiyo
Mimi nimeona na wao wameona.
Hiki ni Hii nyayo.
usi mguu. Ah, unyayo.
Unyayo watu walisahau.
Watu wamekimbia.
Watu walisahau unyayo ujue. Sisi ni sehemu ambayo tunatunza vitu. Umenielewa? Tunatunza kumbukumbu. Yaani wewe ukiona kitu kimetokea na unakitafuta ukioni, njoo hapa klabuni.
Kwa Yanga mna maktaba ya kutunza kumbukumbu.
Vizuri kabisa.
Kwa Kolo hana pa kuruka.
Yaani uzi wa tano ule ninao. Umenielewa? Kumbukumbu ninayo. Sijasahau.
Ndio.
Walivyokula nyoya tukaandika hadi hatuchezi sijui nini, tunakumbuka mambo yakawa mengi. Tayari kumbukumbu ninayo. Mmeona waandishi? Kumbukumbu lazima tuhifadhi. Tunavyowaambia Yanga ilipambania uhuru wa nchi. Njooni hapa, maktaba ipo, mtasoma. Umenielewa? Tukiwaambia watu walikimbia dabi, lazima mtakuja hapa mtaona. Tukiwaambia tuliwafumua watu 5, mtakuja hapa Yanga amekuwa bingwa mara 5 mfululizo, mtakuja hapa Umenielewa?
Mmetoa maktaba ya ndani, mmeona mmeweka na maktaba kwenye jezi pia.
Yes, safi kabisa, ili kwamba tunapokutana nao, tunapowasalimia tunawaambia vipi? Anaangalia huku, tunamwambia vipi? Umeiona hiyo mtani? Umeiona hiyo?
Kono la nyani hilo.
Umeiona hii bwana, umeiona tarehe 8 mwezi wa 3? Umeiona hiyo mtani?
Bwana, baada ya uzinduzi wa jezi kinachofuata ni siku ya wananchi, afu mnaelekea katika dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya Hisani kwa busta lako na busta lao, wana kiungo mpya pale New Maema wachani na kuna aueni, mbona umeangalia kwa dharau?
Ulivyoniambia busta. Ngoja.
Uchebe umeangalia kwa dharau. Unaanza kumwogopa Maema mapema.
Wewe sikiliza. Yaani mimi niogope chuma ulete, mimi sio mfanyabiashara wa hivyo.
Chuma ulete kumbe?
Sasa. Wewe ngoja, ukiona mtu anakwambia naogopa masuala ya chuma ulete, sio mfanyabiashara. Umenielewa? Mfanyabiashara masuala ya chuma ulete anaona vitu vya kawaida tu. Umenielewa? Ni changamoto kazini. Kwa hiyo si swala la kutuambia amekuja Neo Maema, si Neema, Neo Maema, Neema
sio Neema, Neo Maema.
Ni Neema, Neema hivyo.
Neo Maema.
Kwani kwa kifupi unahitaje?
Anaitwaje? Mimi sijui.
Neema hivyo hivyo.
Anaitwa?
Ngoja. Nini?
Kwa kifupi.
Ngoja, Neo Maema kwa kifupi?
Mimi siwezi kutaja.
Neema hivyo hivyo.
Uchai mwana kunitafutia ubaya.
Tuzunguke.
Mwana kunitafutia ubaya.
Ngoja, ngoja. Ngoja tunarahisisha. Masuala yanaenda mepesi namna hiyo. Umenielewa?
Anaitwa Neema.
Mimi naitwa Uchebe.
Ndio.
Umenielewa Uchebe? Uchebe Yanga.
Ndio.
Kwa kifupi unaweza ukaita Uche.
Ndio.
Umenielewa Uche? Kwa Neo Maema kwa kifupi tunaita Neema. Umenielewa? Ngoja Neema.
Piga picha na anasema eti Nei.
Neema, Neema. Neema. Umenielewa? Kwa Yanga kwa wachezaji tulionao. Kwanza ukiangalia tunaanza namba 3.
Ndio.
Mimi naomba nitambulishe kuanzia namba 3.
Unakitambulisha rasmi kikosi cha ubingwa cha Yanga cha msimu 25-26.
Tunaanzia namba 3. Tuna Zimbwe Junior Shabalala. Kaja na laptop ya material admin aliyokuwa anatumia kule. Kwa hiyo tuna posti sisi huko.
Ndio.
Sasa hivi admin wao hawana kazi. Umenielewa?
Haya, laptop la Biume anao Shabalala.
Shabalala alipo huko Jangwani. Kumbukumbu ukitaka tutakupa.
Sawa.
Umenielewa? Sasa tukiangalia hapa tuna Shabalala. Tukija huku pembeni huku. Umenielewa?
Nne hiyo.
Huku namba 4 huku. Tunamkuta Jobu.
Ndio.
Jina lake linafanana Na kazi yake.
na kazi yake.
Umenielewa? Alafu tunakuja hapa tuna Baka.
Ndio.
Umenielewa? Tunaachana na namba 2 na namba 1 tunaacha. Tunaweka black.
Ndio.
Tunaenda hapa katikati. Tunakutana na mwamba moja hatari sana.
Kama mtu ambaye unasoma maandiko ya kidini kwenye Biblia, kuna Musa aliyeagizwa na Mungu kwenda kugawanya bahari ya nini?
Ya Shamu.
Ya Shamu. Musa huyo kaja Yanga. Umenielewa? Kaja Yanga alisema kwamba mimi nakuja Tanzania ili Watanzania waende Zanzibar free bila kulipia nauli.
Yanga.
Nitagawanya bahari ya Hindi.
Ndio.
Umenielewa? Nitagawanya Sasa amekuja kukata utepe wa utani kabisa.
bahari ya Hindi. Nani huyo?
Nimeshakwambia.
Musa Barakonte.
Bahari ya Shamu kule.
Musa Barakonte.
Israeli wakafanyaje?
Ndio.
Sasa amekuja huku kugawanya utani usiwepo.
Uchebe. Watakutafuta.
Wacha Wanitafute vyovyote.
Utatekwa.
Mimi niko sawa tu. Umenielewa? Uzi mkali namna hii. Watakuwa nataka uzi tu na mimi mwenyewe kwanza huu uzi nikiufua na lazima niwe nao makini. Nikifua tu nikianika naita mlinzi. Shinda unalinda hii jezi niambie mpaka jioni shingapi na kulipa.
Sawa.
Umenielewa? Sasa tunakuja tunaangalia huyo Neema ndo anamkuta pale namba 3.
Musa
Adimini. Umenielewa?
Ndio.
Adimini sasa hivi adimini. Umenielewa? Ndio amesimama pale. Anakuja anamkuta Jobu, anamkuta Baka.
Baka.
Niambie Neema anapitia wapi? Au anatolea wapi hiyo assist? Mechi 126 nilizonazo mimi kwenye kumbukumbu zangu. Kafunga magoli mangapi? 10. 126. Yaani hapo nimejumlisha na za juzi alizocheza kwenye national team yao, sio? Ile Mamelodi na nani? Ndio akaotea goli. So, mnakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Kafunga goli. Nimejumlisha mechi 126. Magoli 10. Attacking midfielder kweli. Kweli. Leo hii kwanza ni dharau na ni matusi kumfananisha Neema na Faisal Salum, ni dharau. Tuambie watani zetu.
Kwa hiyo
ni dharau na ni kosa. Watanzania tutaandamana kwa ajili yao. Sisi hatunaga shughuli ndogo. Kumfananisha Faisal Salum na nani?
Na Neema.
Na Neema, hiyo biashara naomba ife mara moja. Ife.
Umeshawapa onyo
mara moja. Kwenye hicho kipengele wakitoe. Wafananishage Neema, wamfananishage na Ahoua.
Manake washindane wao kwa wao.
Wao kwa wao. Hapo ndio inaendana. Hapo ndio tunakuwa tumechukua database halisi.
Ndio.
Umenielewa? Lakini Neema kumfananisha na timu mpinzani na mchezaji wa timu pinzani ni dharau na ni kashfa na ni matusi na tunazalilisha viwango vya wachezaji tulionao. Leo Faisal Salum unamfananisha na Neema. Kweli? Tena yule Mtanzania anapambania, na juzi tumeona anapopambania kwenye national team. Man of the matches, uongo kweli?
Ah, kweli.
Neema amekuwa man of the match?
Hajawahi.
Hajawahi. Mechi 126 katafute lini amepata man of the match.
Tafuta kwa tochi hiyo.
Katafute lini amepata man of the match. Tuwe tunaheshimu mpira, tuwe tunatii mamlaka. Umenielewa?
Ndio.
Kadi wao wanavyosema kwenye ibara yao kama siasa saba kama sijakosea, wako kutii mamlaka. Tukiongea wakubwa wa mpira lazima wasikilize na wakatekeleze. Kwa hiyo tarehe 16 tunawaita dimbani. Umenielewa?
Walete
timu ya Neema na timu ya Da Young African. Wanaume
waliokamilika.
Waliokamilika.
Wana jezi nzuri.
Umeona kwanza mazoezi?
Anaona.
Unajua pale kuna mabondia walitaka kuzichapa. So walitaka walizichapa. Pale Ile pale uwanja gani ule?
ndio.
Subiri kwanza nataka niwaambie. Umenielewa? Sawa. Uliona
sema kibiriti
cha cha ma cha moto kimeingia.
Wewe.
Cha cha chuma cha shaba kimeingia. Hii ni jezi tu. Kuti kuti wa mnazi. Kuti wa mnazi. Wa mnazi.
Mdogo yake
Mdogo
mtoto mdogo yake
Minada bio bio.
Ile michezo anayocheza Simba Yanga tushamaliza. Hawezi kucheza na sisi. Yes, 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 yes.
Tumewakiki out namna hii mapema sana kwenye jezi.
Haya bwana.
Sasa tunasubiria, nafikiri waandishi, leo ndio ilikuwa shughuli special ya kitaifa. Umenielewa? Kuangalia uzinduzi wa jezi au mtoko wa kimataifa ambao leo mimi sasa hivi nikienda popote, hata nikienda kwa wakwe wanajua mkwe amekuja.
Mko kamependeza.
Umenielewa? Kwanza tumeona mimi kama maji ya kunde hivi. Au nyinyi mnaonaje?
Nakuona maji ya kunde afu Na UCHEBE umekubali umenawili.
Kama maji ya kunde. Na kauzi niko kapiga aka kamtoko.
Sema uzi mkali.
Nakuja kwenu shemeji, mke nani dada yako?
Anakupa.
Utaki niwe shemeji?
Anakupa. Una baya. Una baya. Yaani
Sasa tusubiri majengo yaliyopauka tarehe 10 na ngapi wamesema?
Tarehe 27 kama Superdome pale utaenda?
Tarehe 27.
Utaenda?
Kufanya nini?
Siko naangalia jezi ya jirani.
Ngoja. Nikimkuta mkwe wangu amevaa jezi ya Simba na mtimua. Mimi naomba nitangaze rasmi. Nikimkuta mkwe wangu amevaa jezi ya Simba. Nikimkuta mkwe wangu amevaa jezi ya Simba, kama nimechukua mtoto wake namrudishia. Sitaki dharau.
Haya bwana, shukrani sana.
Sitaki Sitaki dharau mimi katika maisha yangu.
dharau.
Aniambie uzi ndo huu, mtoko ndo huu. 45 unatoa bila machungu.
Unavaaje ya Simba?
Umenielewa? Sasa wewe unaenda kutafuta kitu kimepauka, unawambia eti ndo mkwe.
UCHEBE, msikilize kwanza.
Naam.
Kuna nyimbo moja Kongo anasema bamutu batalokota benyewe kunyavu. Unaona kwa mfano hii. Kaiva Zocho.
Huyu Manchester afu Yanga.
Designer wa hii jezi anaitwa Ankovic kutoka Russia. Amedesign jezi ya Manchester United, Chelsea, Liverpool, St Petersburg. Then baada ya hapa ni Unajua ukiangalia texture ya material imetoka Uturuki.
Yanga.